Ijumaa adhuhuri na ambulensi hii ya shirika la E+ iko mbioni. Kikosi cha wafanyikazi wa dharura kimepokea habari kuwa huenda kuna watu walioambukizwa na virusi vya korona katika eneo moja la makazi jijini Nairobi. Ambulensi hii inapenyeza eneo hilo kwa kasi. Tunapofika tayari kuna maafisa wa usalama pamoja na wenzao kutoka Wizara ya Afya waliodukuliwa uwepo wa kesi za korona katika mtaa huu.
Baada ya kufika katika eneo hili la makazi katika jiji la Nairobi, washukiwa hao wa korona wanawekwa katika ambulensi na watapelekwa kwa vipimo kabla ya kuwekwa katika maeneo mbalimbali watakapokaa katika siku 14 kabla ya kupimwa tena.
Watatu hao wanaarifiwa kabla ya ambulensi kuwasili wapakie nguo na vifaa vingine vya kutumia katika kipindi cha siku 14 zijazo, kwani wanadaiwa kutangamana na mtu ambaye vipimo vyake vilionyesha kuwa ameathirika na korona. Lakini je, maafisa hao walifikaje hapa? Shughuli ya kuwafuatilia wanaodaiwa kutangamana na walioathirika inatekelezwa na mashirika mbalimbali ya serikali na yasiyokuwa ya kiserikali. Ni shughuli inayoanza na mahojiano na wanaopatikana kuathirika na kusema waliotangamana nao hivi majuzi. Maafisa wa idara ya ujasusi wanafuatilia na kubaini wanakoishi wote waliotajwa, kisha kutoa taarifa kwa idara ya afya.
And once he's identified, then he's handed over to us, where me and my colleague, we are in full protective equipment. We take the patient, and also now we again communicate with the public health officer on site, who directs us on which quarantine facility we are going to take this patient.
Hapo ndipo wanavalia mabwela suti ya kujikinga, kwani haijulikani iwapo wanaochukuliwa wameambukizwa au la.
We ensure when we reach at the point of picking them that we give them masks and then we also give them gloves. Now, when we get these very specific patients, because now they are suspected COVID patients, we have a clear procedure on how we evacuate them.
Magwanda haya kutoka utosini hadi wayoni yanakinga wahudumu wa afya kutokana na maambukizi wanapofika. Shughuli ya kuwachukua wanaodaiwa kuathirika wakati mwingine inakuwa na changamoto, kwani wengi wanaochukuliwa hutishiwa na mavazi haya.
You need to be very, very reassuring when handling them. Of course, you have to keep some few meters away from them, but you need to be very, very careful as not to stigmatize them more.
Wagonjwa wa leo wanadaiwa kutangamana na mtu aliyeathirika na ugonjwa huu. Walipelekwa hadi katika hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta watakapotengwa na kupimwa. Watu wapatao 100 kati ya visa vyote 246 vya korona nchini wametambuliwa kutokana na zoezi hili la kufuatilia waliotangamana na walioathirika. Hassan Mugambi, runinga ya Citizen.